Asante sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha maisha ya mwanachuo. Siku hii ya leo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea chuo kimoja kikubwa sana. Wanakiita Mzumbe University. Sidhani kama nimekosea. Kwa majina kaka unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Frank Stanley Mwakisinga, pia ni mhitimu wa chuo wa Mzumbe hapa University. Yeah.
Okay, ulikuwa unachukua kozi gani?
Project Planning and Management.
Okay. Wakati upo chuo kuna maisha ulikuwa unayategemea kwamba labda ukifika mtaani utakutana na hayo maisha. Lakini ulivyofika baada ya ile likizo sasa hii ya miezi 3, kuna namna uliweza kuona. Je, unaweza ukatuambia kwamba ni namna gani uliweza kuona sasa kwamba kile kitu ulichokuwa unawaza ni kweli au kuna utofauti?
Hilo swali unaniuliza, lakini kwa namna nyingine, kwa namna moja ama nyingine nitajibu mimi hapo kama mimi.
Ndio.
Mimi kama mimi naishi bila kuwa na mategemeo, si ndio? Naishi bila kuwa na mategemeo, opportunity ikitokea naishi nayo. Kwa hiyo tangu naingia hapa Mzumbe siku expect chochote, lakini namaliza Mzumbe kuna vitu vingi, simeelewa, vitu vingi ambavyo nimejipata kama mwanafunzi, si ndio? Na naweza nikasimama mwenyewe nikajitetea mwenyewe kwa muda wangu mwenyewe, hata mtaani kila kitu shwari.
Okay. Kwa maelezo yako namna ulivyoweza kueleza kwamba kuna namna uliweza kucheza na mazingira, maanake kuna fursa uliweza kuhakikisha kwamba unazipata. Je, unaweza ukatuambia hizo fursa labda ni kitu gani kilikufanya mpaka ukaweza kuelewa kujua kwamba hii ni fursa au sio fursa pia?
Ni uelewa tu binafsi. Ya, ni uelewa binafsi. Kwa mfano wewe hapo unaona, si ndio? Kama mfano hapa kwenye hafla kubwa kama hii, wewe umekuja kama mpiga picha, si ndio? Lakini mbali na upiga picha unaona kabisa hapa kuna pini zinahitajika, si ndio? Hapa kuna rula zinahitajika. Hizo ndio opportunities zenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunafika kwenye matukio mbalimbali, tunaangalia kuna fursa gani tunaishi nazo.
Lakini imekuwa ni tofauti sana kwa vijana wengi wa Kitanzania ambao ni wanachuo kwamba malengo yao mazima kwamba ni kuhakikisha kwamba labda wao wana survive kwenye mazingira ambayo ni ya kufurahi tu bila kuchakalisha vichwa vyao. Je, unazungumziaje kuhusiana na upande wa swala hilo pia?
Hizo story umesikiza, umeziona?
Ni story ambazo zipo kwa sababu mwenyewe pia nilikuwa mwanachuo, nimeweza kuona, nime experience pia.
Da, si kweli, sio kwa wote. Labda kwenye maisha ya Mzumbe, yani kuna maisha yote unayotaka wewe. Ukitaka, yani ni swala decision tu kwa Mungu. Mimi nataka ni sasa hivi niishi kwa raha, sasa hivi nataka niishi kwa hivi. Kwa akili yako mwenyewe na mindset zako mwenyewe ukiziseti, utajua namna ya kumanage muda wako. Lakini kwamba eti wanachuo wanapenda kunani mambo yao kwa batabata, hapana, sidhani, kwa sababu kuna muda pia wanatenga kwa ajili ya kusoma. Amna mtu kusoma sio bata.
Lakini kwa takwimu za swala zima la ajira kwa vijana, tumeona kwamba vijana wengi ambao wamesoma pia wanachuo hawajaajiriwa na bado pia wamekuwa ni vijana ambao wameongezeka sana mtaani na wamekuwa ni watu ambao huenda wanalalamika sana pia kwamba ajira hazipo. Pia unazungumziaje kuhusiana na hilo swala?
Ajira, kuwa na ajira au kutokuwa na ajira, mimi nadhani ni namna mwenyewe ulivyojitengenezea mwenyewe kwenye maisha yako. Kama ukitegemea elimu yako ndio ikuokoe, basi huwezi kutoka eti ukaanza kusema unajitegemea. Ila kama umeamua bwana, mimi ndio nina elimu lakini sitaki, si ndio? Ndio hivyo hivyo.
Okay. Je, wewe kwa wewe jinsi ulivyoweza kuona kwamba kuna umuhimu gani wa mtu kuweza kuingia ndani ya chuo? Kwa wewe ulivyoona, kwa sababu tumeingia chuo tulikuwa kwamba tunajua labda kuna kitu fulani kitu fulani kama nilivyoweza kuongea mwanzoni. Lakini je, kwa mtu mwingine ambaye amekaa pembeni anawaza kwamba anatamani aje chuo, wewe unamwambia kitu gani?
Bro, mimi nawaambia tu ajipange. Chuo hauji kama unataka, ni vigezo. Kama una kigezo utakuja chuo. Umeelewa bro? Kigezo ndio kinakufanya wewe unaishi chuo. Lakini kwa ujumla maisha ya chuo usiogope. Ni swala tu wewe unajua namna gani una manage muda wako, una manage mambo yako. Basi ukiweza kumaster hivyo kila kitu kiko shwari.
Okay. Yalikuwa ni maneno ambayo yametoka kwa mwanafunzi ambaye amemaliza leo hii na ilikuwa ni mahafali kwenye chuo cha Mzumbe University. Kama unavyoweza kufahamu leo hii kuna wanachuo wapo wengi sana mtaani wamemaliza na wengine wanasubiria mahafali, lakini bado pia hawajaweza kufahamu kwamba ni kitu gani wanachotakiwa kukifanya. Haya mambo ambayo tunayafanya kwa wewe ambaye upo mtaani unatamani kuingia chuo na bado huenda upo kwenye maisha ya kutaka kuingia ndani ya mfumo mzima wa kuwa katika swala zima la kuwa mwanachuo. Ni kwamba lazima uweze kujua kwamba vitu kama hivi vinavyokuwa vinazungumzwa na kaka zetu ambao wamemaliza, wamepata experience, wamepata uzoefu wa kutosha, wamefahamu kwamba changamoto ni zipi, faida ni zipi. Wewe ndio muda wako wa kuweza kujifunza na kufahamu kwamba ni kitu gani unachotakiwa kukifanya na ni kitu gani unachotakiwa kukiacha au kukipuuzia. Niseme.